Yeah.
Vipi familia?
Eh bwana fresh na Asante, ndio mchezo.
Poleni sana bwana.
Yeah. Na mchezo na matokeo matatu. Tumekubali leo. La tumeiona timu yetu, tumeuona usajili wetu, lakini naamini kabisa kwa kikosi ambacho tunacho na kwa mpira tuliouonesha leo umedhihirisha kwamba Simba tuko vipi. Na kila mshabiki leo asikitiki kwa kukosa matokeo siku ya leo. Na kila mshabiki amefurahi kuiona timu yake jinsi inavyocheza. Unaona jinsi inavyotengeneza, inavyotafuta, sijui umeelewa. Ni makosa tu ya kibinadamu kidogo ambayo tumeadhibiwa goli moja, lakini si haba. Mimi naamini mchezo unaokuja wowote ule Simba wataiona bora. Ndio maana takiwa wachezaji tuwape muda, kwa sababu kikosi tumevunja kikosi chote. Kwa hiyo lazima mechi ya leo hatuwezi kuiwekea maanani kwamba lazima tuushinde. Na kila mshabiki amekuja kwa siku ya leo hajategemea hili kwamba tutaondoka na ushindi. Kila mmoja mmoja kuangalia, je, kikosi kilicho kisajili kina uwezo wa kwenda kuonesha mpira huko mbele, na kila mmoja ameridhika kwa mpira waliouonesha. Naamini tunaenda kucheza mpira huko mbele tunakokwenda.
Matokeo hayajaumiza.
Matokeo hayajatuumiza. Naamini kila mmoja ameridhika kwa matokeo. Kwanza ujue kukosa matokeo si tatizo. Tatizo tuone mpira tunaucheza. Je, timu yetu inaonesha uwezo? Hiko ndio kikubwa, kwa sababu matokeo yanakuja kwamba timu inapoonyesha uwezo, lakini tulikuwa tunakosa matokeo huko nyuma na timu haionyeshi uwezo. Sijui umeelewa? Lakini sasa hivi tunakosa matokeo lakini timu inaonyesha uwezo. Naamini kabisa hata wenyewe nyuma mwiko wanaenda kulala, lakini wanajua kwamba Simba walioikutana nayo, naamini kabisa msimu ujao yani ndio maana kukutana nao raundi nyingine watajua cha kinachotakiwa.
Umri vizuri.
Nadhani umeona mwenyewe kuna moja ile kapimwa umri na akashika na akapata kadi ya njano au nadhani tumeona mwenyewe ile ndio Simba. Ya sana.
Yaani huo ndio ukubwa.
Huo ndio ukubwa wa Simba kwamba umri umeonekana na watu wameonekana na kadi zimetoka. Ile ya mwisho ile ameshindwa kwa sababu ameona muda umeisha. Toa penalti, ilikuwa penalti ile wazi. Lakini haina shida. Tuachane nayo. Hatuwezi kuhukumu, tumekubali matokeo, tumeondoka, tumefunga goli moja, tunakwenda kivingine. Msimu ujao tunapoenda katika ligi la kwanza, tutakutana nao. Kisasi kitarudia.
Kombe la shirikisho?
Tukutana nao Utopolo, au tukutana nao kwenye ligi. Hiki kisasi. Yaani leo tunaweka kisasi na wao. Wajua kasi tukikutana itakuwa shughuli nyingine.
Kosi hili kwenye kombe la shirikisho kule vipi?
Tunaleta kombe. Tunaleta kombe.
Wao walifika finali?
Sisi tunaleta kombe. Watoto hawa. Yule tukumbuke kwamba kocha wetu alitaka wiki 6, kapata wiki 4, sijui umeelewa? Tumekutana na wiki 6 anaenda kuzitafuta sasa. Naamini kabisa tunakuja kivingine.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu wangu.